Logistics zote za kimchezo ziko tayari. Na tukizungumzia zoezi la ukataji wa tiketi linaendelea kwenye uwanja wa Nyamagana pale kwa nje, lakini pale TTCL opposite na Nyamagana, Furahisha pale, lakini pia kwenye uwanja wa CCM Kirumba wenyewe. Na zoezi linakwenda vizuri sana. Kwa hiyo watu ambao wanahitaji tiketi sasa hivi asubuhi zinaendelea kuuzwa mpaka milango ya saa 9 alasiri. Tunawahimiza tu wana michezo wanaopenda mpira wakate tiketi zao mapema, wawahi pia kuingia uwanjani ili kuepusha msongamano ule wa mida ya jioni, yani dakika za lala salama. Lakini kwa upande wa kikosi tumekamilisha kwa 90%. Zinabaki 10% ambazo ni za kuamka asubuhi kwenda uwanjani.
Uwanjani.
Lakini mengine tunasema tunasubiri dakika 90 za mwamuzi zitasemaje baada ya kuwa tumeanza huo mchezo milango ya saa 10 kamili. Kikosi kiko vizuri, wachezaji wote wako salama, wanaendelea vizuri. Na hivi nilivyokuwa nimechelewa kuja kidogo hapa, maana asubuhi ukiamka lazima upate ripoti ya meneja au upate ripoti ya daktari asubuhi kabla ya kufanya jambo lolote.
Ujulie hali kidogo.
Kwa hiyo daktari vipi, tumelalaje jana baada ya mazoezi? Na meneja vipi, vijana kwenye grupu asubuhi baada ya kuuliza wanasemaje? Kwa hiyo mpaka taarifa nilionayo asubuhi kila mtu yuko sawa sawa, na tunaamini kwamba vijana wana morali, wana ari na wanataka kuwa sehemu ya historia kubwa ya kurejesha mataji Jangwani, kwa maana kwamba wanataka kuwa sehemu ya historia ya kushinda mchezo huu na kusonga mbele kwenye michuano ya kombe la FA.
Hasani Bumbuli, Yanga mmeanzisha ule utaratibu au mfumo wa wadau wenu, lakini pia mashabiki zenu kujiandikisha kwenye mfumo wa kidijitali. Pengine